Matumizi. Mipango sio matumizi, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata sare, wacha tuone penalty zinaendaje.
Kwa kifupi kocha amefeli hajafeli?
Kocha hajafeli mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe nishampitisha, nishampa right kubwa.
Sasa kashinda dakika 90 feli.
Hajashindwa, mpira una matokeo matatu.
Ila ushindi lazima.
Hali ya sintofahamu.
Ushindi lazima leo.
Jobu umeonaje safari hii?
Wako vizuri, wamejipanga, lakini sisi tumejipanga.
Hii ndio maana halisi ya football soka.
Au tushafungua? Bado. Ndio penalty ya mwisho hiyo?
Matokeo ni kama tulivyoona,
Hebu izungumzie ya mwisho, pressure yake ikoje?
Pressure kubwa.
game ilikuwa imekaa vizuri kwelikweli,
Unasema pressure kubwa lakini
Unakabidhiwa wewe kijiti sasa kuipiga hiyo.
lakini baadhi ya wachezaji
Ungekabidhiwa wewe kijiti cha kuipiga wewe.
ndio kama hivyo ambavyo imetokea,
Hiyo penalty. Mimi singeenda.
Kwa nini?
Singeenda.
lakini mwisho wa siku ni fair play.
Ningezamisha jahazi tu.
Mtumbwi ungezama.
Nirudi nirejee moja kwa moja niwakumbushe
Tegemee kukuona kwenye mchezo mwingine tofauti na huu hapa Morogoro. Leo mmemaliza, tegemee kuona sehemu nyingine sasa.
wape tabasamu 2025 season
Hapana, mimi nimeshamaliza.
Wewe ndio ushamaliza,
4 ilikuwa ni
Ameshamaliza.
bado tunaona
nzuri kwelikweli na timu
Subiri mwakani tena.
mpaka mwakani.
zote zimeonyesha uwezo.
Mpaka mwakani inshallah kwa Mwenyezi Mungu.
Timu Jobu wameshinda.
James Turupa
Wameshinda?
Timu Jobu wameshinda.
anashangilia kwelikweli,
Kweli?
Labda Faisal, michezo kama
Neno mara baada ya mchezo.
nirejee kuzungumza tupa
hii ina maana gani kwa nyinyi wachezaji?
Ina maana kubwa, tunarudisha kwa jamii na kila baada ya msimu ukimaliza tunapenda sana kurudisha kwa jamii ili watu wengine wafurahi sana, waone wachezaji wao ambao.
Naomba tuzungumze pale mwanzo tulizungumza mwanzo na uliniambia kwamba leo Manara atakaa, na kweli tumeona kilichotokea. Unawaambia nini mashabiki?